Siku ya leo tumezungumza katika simu na mjasiriamali kutoka Malawi. Mjasiriamali huyu amefunguka na kutueleza fursa mbalimbali zinazopatikana nchini Malawi kwa upande wa kilimo, biashara, kuanzia masoko, usafirishaji na mnyororo mzima wa thamani wa mazao yatokanayo na kilimo na mifugo. Yeye huyo Mr. Sylvester anafuga na kulima huko Malawi, lakini pia anaona ni vyema kushare yale ambayo anakutana nayo kule Malawi na pengine Tanzania. Tumeweza kumwambia fursa zinazopatikana Tanzania na namna pengine ya kuona ushirikiano wa kibiashara katika sekta ya kilimo kati ya Malawi na Tanzania kwa kuangalia hizi fursa ambazo tumezungumzia katika audio hii. Sikiliza audio hii mpaka mwisho na pengine utaweza kucomment chini ya video hii au kuuliza maswali zaidi, kwa sababu Mr. Sylvester anafuatilia mazungumzo haya au maswali haya na ataweza kukujibu moja kwa moja, na pengine itafungua mianya ya fursa ya kibiashara kati ya wewe na Mr. Sylvester ambaye yuko Malawi. Karibu sana Ajefarms Mashamba Yanayotembea. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili kuweza kufuatilia na kuona vipindi mbalimbali kutoka huku mashambani na fursa mbalimbali zinazopatikana ndani na nje ya nchi.
Ya. Na nimekupata vyema sana na ninashukuru sana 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 kwamba umekuwa ni mwanzo mpya, mwanzo mzuri, na nina uhakika kwamba ni mwanzo wa mafanikio, kwa sababu kila kitu kinaanzia mwanzo, na hata tunapozungumza kilimo, kila kitu kinatoka kwenye mbegu. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kwamba hiyo mbegu iwe kwenye ardhi, ioze na iote, kisha ikazae matunda. Maana yangu ni kwamba kwa haya mazungumzo, kwa hiki kilichoko hapa, kisiishie hapa na kikabaki historia ya kwamba niliongea na kaka fulani na tukaongea jambo fulani. Hapana. Lakini iwe ni kwamba ni mwanzo mzuri kwa kwamba tuliongea, tukaingia kazini, tukafanya kitu, changamoto zikawapo, zilipatikana, Mungu akatubeba, akatusaidia, akatupa namna ya kuzitatua, akatuongoza, na ndio inakuwa ni ushuhuda tosha na ni ushuhuda mzuri kabisa. Kwa hiyo nimekuelewa vyema sana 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 sana, na kutokana na kwamba kwa vile nchi kama ya Tanzania jinsi ilivyo ina vitu vingi sana ambavyo kiukweli nchi kama Malawi, Zambia tunavihitaji. So kwa kuwa kwa siku ya leo tunazungumzia kwenye kilimo, tutazungumza kwenye kilimo, lakini kwa wakati mwingine ambapo Mungu atatupa kuwa na neema hiyo, tutazungumza hata pia kwenye fursa zingine ambazo huenda uko na watu unawafahamu wanaweza wakawa kwenye hilo, lakini kwa sasa hivi ninahitaji kwanza ni base kwanza kwenye hili ambalo ni la kilimo. Kwa huku Malawi kuna vitu vinavyohitajika, kuna uhitaji mkubwa sana hasa kwenye hili zao la ndizi, kwa sababu uzalishaji wa hili zao la ndizi ni mdogo sana. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba watu wengi sana hawakuwa na uthubutu wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana nilipofanya utafiti nikaangalia ni wapi na wapi ambako wanazalisha ndizi, ni wapi na wapi huku ambako kunakotoka kitu kama hicho. Nikaangalia na kuta kwamba kama Northern Region yote ambayo ni sehemu kubwa sana ya Malawi, ndizi zinazalishwa mkoa mmoja tu, sehemu moja, yani sehemu moja tu. Kwa hiyo inakuta kwamba hivi Central Region na yenyewe inategemea huku huku. Kutokana na hivyo basi ikawa kwenye high demand. Then ni nini kilitokea? Ni kwamba watu wakaanza kutoka nje kuangalia pia kupanua mipaka yao, wakaona kwamba kuna uhitaji wa hili zao. Waliangalia kwa namna hiyo, lakini mimi naangalia kwa namna hiyo hiyo walioangalia wao, lakini kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo wakaanza kutoka nje kuanza kutafuta kitu kama hicho. Kukawa na usumbufu kidogo hapo nyuma wa usafirishaji kutoka Tanzania kuja huku, lakini kadri ambavyo nchi hizi zinavyozidi kwenda kuwa karibu, wanatengeneza ili kwamba wafanyabiashara wapate fursa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kumekuwa vema zaidi kutokana na pale nyuma, kwa sababu wanatengeneza inaitwa One Border Pass. Mtanzania anaweza kuingia Malawi akiwa na kitambulisho tu, Malawi anaweza kuingia Tanzania akiwa na kitambulisho tu. Wanaita One Border Pass, Na kwa upande wa Tanzania walishamaliza, umebaki upande wa Malawi wajenge wamalize. Kwa hiyo utaratibu huo utakuwa umeanzika. Atatambulika Mtanzania na kitambulisho, atatambulika Malawi na kitambulisho. Hakutakuwa na mambo ya passport wala barua yoyote ya kusafiri unless otherwise, kama ametumwa na organization atatambulika kwamba anaingia huko kwa shughuli gani, lakini otherwise wataingia kama vile mtu anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tuna fursa hapo mbeleni, tukaweza kuiangalia vizuri, tunaweza tukapata kitu kutokea hapo. So kwa upande wa ndizi nikaliangalia mimi kwa upande wangu kutokana na vipi, kwa vipi nilikuwa nahitaji naulizia kuja kuulizia uwekezaji wa Tanzania. Mimi kwa sasa hivi sina mapana makubwa sana ya kipato, lakini siogopi kuuliza nikajua, kwa sababu nikijua kitu nitaweza nikawa na malengo nacho. Lakini ukiogopa kujua, ina maana hawezi kuwa na malengo ya chochote kile. Ukisema nikipata hela ndipo nitakuja nije nijue, wakati utakapopata hela kutakuwa na vitu vingine ambavyo tayari haviko kwenye kile kinachohitajika kufanyika kwa wakati huo. Kuna vitu viwili, kuna kile unachokihitaji kufanya ukiwa na kitu fulani, na kuna kile ambacho kinahitajika kifanyike ukiwa labda na pesa. Unashangaa usipokuwa na malengo ya kitu, unajikuta kwamba hivi umefanya kile unachokihitaji, kikaachwa kile kinachohitajika, yakawa ni mambo mengine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwamba nilipotazama ulimwengu wa soko jinsi ulivyo na ulimwengu jinsi ulivyo, kwamba kuna uhitaji wa hiki, unahitaji wa hiki, nikaingilia pia kwamba hivi baada ya kuona kwamba kuna huu uhitaji, watu wamejishughulisha na nini, watu wamechukua hatua gani, nimekuta kwamba hivi bado tunazungumzia tu kwamba hivi hiki kinahitajika, hiki kinahitajika, na watu wana plan za kuingiza ma millions of money kuja kuchukua ndizi Tanzania. They have planned that. Zikiwa zimeanza tu Kyela, tukiingia Tukuyu hapo kote huko wanakuja kuchukua kote huko Uyole. Kwa hiyo funzo zinatoka kule zinabadilishana pale boda, zingine zinaingia wanalipia tu kala ka ushuru ka siku tatu kale, zinaingia zinapeleka ndizi alafu zinafanya nini? Zinarudi. Kwa hiyo kuna advantage ya wasafirishaji kwa sababu wanapata biashara, ni jambo jema. Na pia lakini haziingii pia kwa wingi ule ambao zinazotakiwa, pia bado kunakuwa na kuna njaa. Kwa hiyo nikaangalia kwamba fine. Kwa hiyo nikaanza kuangalia mashamba, nipate mashamba alafu at least angalau niweke kitu hapo. Kwa hiyo mengine nilikuwa naangalia kwa sababu sehemu sasa hivi kwa huku niliko mashamba yanapatikana kwa ni mbali sana kutokana in terms of transport, kutoka ninaweza kuchukua mzigo kule kupeleka huku. Nikawa naangalia hicho pia. Lakini nikasema kwamba okay fine, ninaweza nikachukua mashamba ambayo nikayakodi kwa miaka 10, alafu mashamba nikayaachilia pia kwa ndizi. Ninajua kwamba kwa hizo miaka 10 mimi nimefanya kitu, nimeondoka, alafu nikatafuta mashamba kwingine ambako ninaweza nikafanya kitu kingine. Kwa hiyo nikaamua kuanza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nikatafuta mahali eka 5 nataka nifanye hicho kitu, lakini sikuwa na mapana zaidi ya namna gani kinaweza kikafanyika, ingawaje nikawa nasikiliza naangalia. Kwa hiyo nikapoanza kuangalia kipindi hiki cha migomba kimenipa upana mkubwa sana wa kufanya kitu. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba pindi nikianza, hatua ya kwanza nitakayoanzia, ukubwa nitakapoanzia, namna nilivyojifunza, nitakuwa nina record, alafu then kwa hatua zote nitakuwa na share. Mimi sina uzoefu na utaalamu sana kwenye media, lakini ninajua kwamba hivi kila kitu kinakuwa na mwanzo. Hakuna mtu aliyekuwa anakuja duniani akiwa anajua kitu. Wote tulijifunza, tukafundishwa kwa watu ambao walikuwa na moyo mwema, wakatufundisha, wakatuelekeza mpaka tukawa na haya maarifa tunayo leo. Lakini Mwenyezi Mungu akiwa kwamba anatujalia kututia nguvu na kutupa uhai kufika hivi hapa tulipo. Kwa maana hiyo nitakuwa na share hatua yoyote ya kile ambacho nitakachokifanya, nitakachokuwa ninakifanya katika hilo shamba. Kwa hiyo nina mazungumzo nao kwamba nahitaji niingie nao mkataba kwenye shamba, kwa sababu hawezi kuniuzia moja kwa moja.
Lakini naweza nikaingia nao mikataba labda ya miaka 7, miaka 10. Sana sana miaka 10, at least kufika miaka 10 naweza nikafanya kitu hapo. Kwa hiyo nitakuwa nawalipa kidogo kidogo, kwa sababu sikuwa na hela ya kutosha kwamba naweza nikanunua direct hilo shamba. Au ukitaka kununua direct ina maana kwamba utaenda kwenye sehemu ambazo kwa mimi kama pa kuanzia inaweza ikanipa changamoto kwenye usafirishaji. Lakini ninajua kwamba tayari nilikuwa nimeshachukua ekari 10 mahali hapo, najua kwamba hizo hizo nitakuja kuzitumia baadaye at least kwa sababu kuna kaumbali kidogo, hasa katika kupeleka mbolea nitahitaji gharama nyingi sana. Kwa hiyo natafuta kwanza shamba ambalo naweza nikaanza nalo kwa karibu, nikalikodi tu ila kwa miaka hiyo, alafu najua kwamba sasa nitakuja kupata urahisi wa kulifikia shamba lile ambalo ni la kwangu kabisa kabisa. So ndio maana nikawa natazama na niangalie kwanza ulimwengu unafanyaje. Okay, ni nini kinachofanyika sasa hivi ulimwengu katika zao hili. Nimeliangalia sana, nimefuatia ajefarms. Kwa hiyo nikapata maarifa kuona kwamba namna ambavyo wanavyofundisha watu, namna ambavyo wanavyotembelea mashamba, wanavyofundisha watu na namna ambavyo inavyofanywa. Hebu kuangalia kuna huku ili kwamba nitoke na kitu hapo. Kwa hiyo nimekuwa na siku kadhaa sijafanya kitu chochote kile. Imekuwa kama ni hasara kwangu, lakini najua kwamba hivi kama fundi anahitaji kwamba apate kitu au kitu kionekane kwa watu, anabaki kwanza chini, anafanya kwanza utafiti eneo hili jinsi linavyoonekana, nilifanyeje, foundation yake ichimbejwe, msingi wake uweje. Yani akitoka hapo ndio sasa watu watakuja wanashangaa kwamba anaweza akawa anagonga gonga miti pale, watu wanashangaa anaweka kamba, lakini baadaye ananyanyua msingi kutoka pale, kitu ambacho kitakachokuja kunyanyua kuta, watu kila mtu atakuwa anaona. Kwa hiyo ninathamini sana kwamba chochote ambacho watu wanachokiona leo hii kilianzia mahali ambako watu walikuwa hawaoni. Kwa hiyo ninajua kwamba kwa wiki imepita sasa, nimekaa ndani na tafakari, naangalia hii, nafuatilia kwa umakini zaidi, na ili kwamba niweze kutoka na kitu hapo. Ya, kwa hiyo ku take time kukaa chini ndani kumenipa mwanga, kumefungua mindset yangu ya namna ya kuweza kuwa kwenye kitu. Na kwa wakati mwingine imetuharibu sana watu wengi sana, ni hofu ya uthubutu wa kuingia kwenye jambo fulani, kwamba nitaweza, kwamba mimi, kwa sababu ukiangalia utakuta kwamba kuna gharama nyingi sana na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza labda nitapoteza, labda ikiwa hivi. Kwa hiyo ile hofu inatengeneza kwamba watu wengi sana tusipige hatua ya kimaendeleo kutokana na hofu iliyojengwa ndani ya watu. Kama sisi vijana tunahitaji tuwe vijana wenye ujasiri wa kuingia kwenye mambo makubwa, hata kama kutakuwa ni kwa mwanzo mdogo, kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake. Kwa hiyo kakangu, nimekuelewa vyema sana kwa namna ambavyo ulivyoelielezea, kwa namna ambavyo ulivyoliongelea, ni jambo kubwa na ni kweli kabisa. Ukiwa tayari umeshaingia kwenye kuhudumia watu wengi sana, huwezi kuwa pale pale. Kwa hiyo nimelielewa vyema sana. Kwa maana hiyo, kwa sababu kwenye upande wa media au kwenye upande wa hicho kitu kwamba kukiingiza kwenye shooting whatsoever, yani kuhusiana na media yote ni kupiga picha whatever, sikuwa sana sana, lakini kwa sababu kwamba tumeingia kwenye kile ambacho ni kuwapa hata kuwahamasisha hata vijana wenzetu ambao wanajiona kwamba hawana mtaji, ambao wanajiona kwamba hawawezi, ambao wanajifanya ni wanyonge, kuona kwamba tunaweza tukaangamiza, tunaweza kwamba wanaweza wakapata kitu, kujua kwamba tunayoyaona yalitoka kule ambako tusikokuona. Kile kitu kinachoonekana kilitokea kwenye kitu kisichoonekana. Kwa hiyo tuache kutegemea yanayoonekana, Turudi kwenye creative, kwenye ubunifu. When we can take time, tuache kwenye malalamiko, kulalamikia serikali, kulalamikia viongozi, kulalamikia familia, hawajatuachia urithi. Urithi walituachia, walitulea. Ni urithi mkubwa sana kwangu mimi na uthamini, na hata kama sijachua chochote kile, walinilea, sikuwa kitu. Mungu akawapa maarifa, akawapa neema, wakanilea mpaka hapa sasa hivi. Huo ndio urithi mkubwa. Tukilalamika urithi wa vitu, ina maana kwamba ni uvivu wa akili na uvivu wa kufanya kazi. Na kama tukisema kwamba hivi hatujasomeshwa lakini tumefika hata form 4, ina maana kwamba hatujui tunachokiongea, kwa sababu hatujaangalia namna ambavyo Mungu alimuumba kila mtu. Shukuru Mungu kwamba kama ulifika hata form 2, hata form 1, unajua kusoma, unajua kuhesabu. Mungu ni mwema. Kwa maana hiyo nimelielewa hilo, tutalifanyia kazi, tutaenda kwa pamoja kwa chochote kile. Ni mgeni mimi kwenye hii sekta, ninakuwa wazi kabisa kwenye sekta ya media kwa kile ninachokifahamu kwenye issue ya kilimo, namna jinsi, kwa sababu nalima nyanya, nalima mahindi ukifanya kila mtu analima, lakini labda sometimes kuna namna nyingine ambayo unakuta kwamba hivi umeiweka, kwa sababu kila kitu kinaweza kuwa na ubunifu wake. Kikiwa hivi ndivyo tunavyokijua, lakini kwa wakati mwingine umekifanya kwa tofauti kikawa vyema zaidi, unaweza ukashare na wengine. Nimeelewa hivyo kutokana na vile ulivyonielezea. Nimeelewa hivyo kwamba hivi inaweza ikawa kuna utaratibu huo uko hivyo, lakini siku na siku ukaja kupata wazo tofauti, ukaja kupata namna tofauti na likatoka vyema. Kwa hiyo unaweza ukashare na wengine, inaweza wapate mafanikio hayo ambayo wewe umeyapata. Kuna kitu kingine ambacho ni kwamba tulikuwa labda sometimes tunaweza tukasema kwamba to look down ourselves, kujidharau, kuona kwamba hatufanyi hivi, hatuwezi kufanya hivi. Mambo haya tunayozungumza hapa haya tulianzaga kuyasikiaga tu ya media, lakini sasa hivi tunaangalia kaka zetu, mko mnashughulika, mnafanya, mnaelimisha jamii, jamii inaelewa, mnafikia watu wengi sana, sio wa ndani tu ya Tanzania, lakini pia na wa nje ya Tanzania. Wanaelimika, wanajua ni nini wafanye, wanapata fursa za kuangalia kwamba naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki na kikafanikiwa. Lakini naweza nikasema kwamba kwa ndizi, soko Malawi ni kubwa, lipo. Kwa hiyo ndio nipo katika mchakato huo, na ni katika maendeleo yote nitakuwa nawapeni nanyi kama mtakuwa mmeona vema kuja kunitembelea kwa wakati tukiwa katika hilo, mnakaribishwa sana, na tutakuwa tunaelezeana in terms of transportation, usafirishaji wa vitu, tutakuwa tunaeleweshana kwa sababu nina marafiki
Ni imani yangu kwamba umeweza kujifunza mengi sana kutoka kwa Sylvester, mjasiriamali kijana aliyepo Malawi, na pengine uendelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka ajefarms Mashamba yanayotembea kwa kuhakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza kitufe la kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali kutoka kule mashambani, sio kwa Sylvester tu aliye Malawi basi, bali kutoka mashamba mbalimbali ndani na nje ya nchi, fursa mbalimbali za masoko, changamoto na namna ya kuzitatua, uwepo wa pembejeo, mashine, zana mbalimbali za kurahisisha kilimo. Tutakuwa tukishare mara kwa mara. Na Sylvester kama alivyosema ameshapata shamba tayari kadri ekari 10, na hizi ekari 10 kama ulivyosikia anategemea kuzalisha zao la ndizi, na kuanzia hatua za mwanzo kabisa akiwa anapanda anafanyaje, atakuwa na share pia picha na video mbalimbali kupitia channel hii ya YouTube, na pengine pale utaweza kujifunza mambo mbalimbali ili pale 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 ulipo na wewe, uwe Rwanda, uwe Burundi, uwe Congo, uwe Zambia, uwe Malawi, popote pale, uwe Kenya, popote utapokuwa, naamini utaweza kujifunza na kuweza kuangalia namna ya kutumia mazingira yako na kubadilisha changamoto kwa fursa. Karibu ajefarms Mashamba yanayotembea, na endelea kutufuatilia kwa vipindi vijavyo kutoka mashambani, na tutahakikisha kwamba tunakuletea fursa mbalimbali, sio ndani ya Tanzania tu, bali nchi zote ikiwezekana za Afrika na nje ya Afrika.